Naam, bana, ukiwa unapita pita kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania, moja kati ya stori ambayo imeshika vichwa vikubwa sana vya habari na ambayo inazungumziwa sana kwa siku ya leo ni kuhairishwa kwa mechi ambayo ilikuwa inatarajiwa kuchezwa leo dimba la Benjamin Mkapa, ikiwakutanisha miamba ya soka barani Afrika, na wazungumzia watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kuna sababu ambazo zimetolewa hapo. Kwanza, usiku wa jana tumeona Simba ilikuwa inatarajia kwenda kufanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mechi hii ambayo ilikuwa inatakiwa ichezwe leo, na baadaye tumeona basi la Simba lilipofika uwanjani pale lilizuiliwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanasadikika kuwa ni baadhi miongoni mwa watu ambao wanatokea kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africans. Na baadaye Simba ikaja ikatoa barua ya wazi ikasema kwamba kulingana na sababu ambazo zimetokea za kuzuiliwa wao kwenda kufanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, basi hawatocheza mechi hiyo mpaka pale ambapo haki itatendeka, lakini pia taratibu zingine zitakapofanyika. Sasa tumeona mambo yamekuwa mengi sana, lakini pia tukaona baadaye barua ikatoka pia kutoka kwenye ukurasa rasmi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Baadaye wakatoa statement yao wakasema mechi iko pale pale saa 1:15 usiku au vipi Na bado wanaendelea kuhimiza mashabiki waendelee kufika uwanjani kwa ajili ya kushuhudia kabumbu au vipi. Sasa mpaka sasa hivi mashabiki bado ni wengi sana pale Benjamin Mkapa. Kuna mashabiki ambao wametokea mikoani tofauti tofauti Tanzania. Kama wote tunavyofahamu, hii ni dabi kubwa kabisa Kariakoo, na dabi ambayo inafuatiliwa zaidi barani Afrika. Sasa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, siku ya leo bodi ya ligi imetoa statement yake na kuhairishwa kwa mechi hii ambayo ilikuwa inatarajiwa kuchezwa siku ya leo, ambayo ikiwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ukiwa unapita kwenye mitandao hapa, tumeona kila mtu anatoa maoni yake, kila mtu anatoa kile ambacho anakiona. Wengi wao ni kama wanasema kwamba Simba ameiogopa mechi ya leo, wengi wao wakisema kwamba Simba labda alikuwa hajajiandaa vizuri, hiyo sio sababu ya kufanya wao waikimbie mechi au vipi. Sasa nataka nikusomee maoni ya baadhi ya watu maarufu kutoka nchini Tanzania ambao wametoa mitazamo yao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini kuhusiana na hii story kubwa kabisa kwa upande wa kandanda. Bwana mwanamitandao maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Juma Lokole. Yeye amesema kwamba Simba, hebu acheni uoga wa kitoto, pelekeni timu uwanjani au vipi? Yani anachomaanisha kwamba kwa kile ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba Simba wameiogopa hii dabi ya leo. Sasa wewe naye pia unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, ukashare na sisi hapo chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Mr. Mwanya, yeye ameandika na kusema kwamba nimewaza tu sakafyuka mimi, watu wa beti, wafanyabiashara hasa wa baa, mashabiki waliosafiri kutoka umbali mrefu mno, mashabiki waliokuwa tayari wamekata tiketi zao, wafanyabiashara wa jezi wa timu hizi mbili, wajasiriamali kuzunguka uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni siku mbaya sana kazini, aisee, poleni sana, viatu vyenu havitoshi au vipi? Sasa kwa hichi ambacho kimeendelea, kama nilivyokuambia, unajua ukiangalia dabi ya Kariakoo ambayo inazihusisha hizi timu mbili kubwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwanza ni taasisi kubwa sana, tunaweza tukasema hivyo. Ukiangalia leo ni siku ya wanawake duniani, International Women's Day, ambayo kila mwaka huwa inaadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Sasa ni kama watu hawazingatii kabisa hii siku. Ukipita kwenye mitandao story ni moja tu, story na imeenda viral sana, lakini pia wanaizungumzia watu wengi sana kulingana na namna ambavyo inadhihirisha kuwa taasisi hizi mbili au timu hizi mbili, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ni taasisi zenye ushawishi mkubwa sana barani Afrika, lakini pia zina mashabiki wengi sana. Sasa linapokuwa linatokea swala kama hili, basi lazima zitaongelewa kwa ukubwa sana. That's why mpaka sasa hivi story ni moja tu, yani hii story ya Simba na Yanga imefunika story zote mjini. Yani kama una jambo lako ulikuwa umeplan kabisa kulifanya siku ya leo, basi litakuwa limezimwa kwa staili hiyo. Lakini pia wadau wengine wa soka tumeona wametoa maoni yao kulingana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, na watu wengine mbalimbali tumeona ni kama wanakosoa kile ambacho kimetokea hapa. Sasa mmoja kati ya Mdau wa soka lakini pia makamu wa rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Arafat, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba nitakuwa wa mwisho kuamini kuwa msimu wa 2024-2025 Young Africans itacheza mchezo mwingine wa dabi zaidi uliokuwa umepangwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Actually pia ni kama amegusia pale pale ambapo watu wengine wanakuwa wanaongelea hichi kitu, kwa sababu ukiangalia hii dabi ni kama watu walikuwa wanaisubiri sana kwa hamu, lakini pia still hata mashabiki tumeona ukiwa unapitia baadhi ya video tofauti tofauti ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, utaona namna ambavyo mashabiki walikuwa tayari wameshajaa uwanjani pale kwa Benjamin Mkapa, lakini pia tumeona baadhi ya watu wengine wengi sana wamefika pale kuhakikisha kwamba wanashuhudia kandanda hii ambayo ni pendwa sana, tunaweza tukasema hivyo. Sasa kitu ambacho ni kama watu wengine ni kama wanakosoa sana ni namna ambavyo pia bodi ya ligi imetoa tayari imeshatoa statement yake, lakini pia namna ambavyo pia watu wengine wanasema hivi vitu vilikuwa ni vya kuzungumzika tu, ingawa kuna namna sheria pia zinabana, lakini vilikuwa vya kuzungumzika kwa sababu kuna watu wengine tayari washaingia hasara kama alivyosema Mr. Mwanya. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara, ukiachilia tu mbali wafanyabiashara ambao siku zote huwa wanategemea dabi kama hizi zikishafika basi biashara zao zinakuwa zinaenda vizuri sana. Wale mama ntilie pale Benjamin Mkapa, lakini pia wauzaji wa jezi, wale watu ambao tayari washakata tiketi zao, washalipia, wale ambao wamekula hasara, wametoka zao, mtu ametoka Kigoma anakuja Dar kwa ajili ya kushuhudia kandanda hii ya leo ya dabi, lakini still mambo yameenda ndivyo sivyo. Sasa mpaka sasa hivi hakuna tarehe rasmi ambayo imetolewa kwamba hii mechi imesogezwa tarehe ngapi. Taarifa iliyopo ni kwamba mechi imeahirishwa na tusubiri taarifa zingine kutoka mamlaka husika, au vipi? Sasa kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye pia ulikuwa unasubiri hii dabi kwa hamu sana, unaweza ukashare na sisi kwenye chini ya video hii, ukadrop comment yako hapo, ukatuambia ulikuwa umejitayarisha kuitazama hii dabi ya leo kwa asilimia ngapi, au kwa namna gani ulikuwa umejiandaa kuhakikisha kwamba mechi ya leo haikupiti, au vipi? Sasa hii ni sehemu pekee ambapo tutakuwa tunakupa update zote kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia tutakuletea taarifa zote mahususi kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuhairishwa kwa mechi hii ya leo ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Bana, hii ni Bongo East, lakini pia mimi naitwa Bounce. Make sure una subscribe hapo chini, lakini pia una turn on notification. Kila siku tunakutana hapa na kujuzana habari zote mahususi ambazo unatamani kuzisikia kila siku. Endelea kuikumbatia Bongo East, endelea kutufollow kwenye kurasa zetu zingine za kijamii. Instagram tunatumia Bongo East, lakini pia Facebook, Twitter tunatumia Bongo East. Mimi naitwa Bounce, ingia Instagram pale pia search bounce_tz, ukinifollow pale nitakufollow back. You gotta show some love. See you next time. Poleni sana watani.